Kumbe wewe mjinga. Mimi nikajua nani.
Mnafiki wewe. Yaani siku akikukuta mwenyewe humo ndani. Shauri yako na umalaya wako.
Shemeji, samahani, nimekutoa kule kwa sababu kuna makelele makelele kidogo, tusingeelewana vizuri.
Ndiyo shemeji.
Nikaona tuje kutulia hapa, pana utulivu fulani hivi ili nikusikilize vizuri.
Sawa. Shemeji, we ni ostazi, unajua dini, nahisi utanisaidia jambo langu. Bwana mume wangu, Ramadhani ilipofika tulienda sawa sana shemeji. Tulikuwa tunaswali wote, tunafanya ibada kama kawaida. Lakini sasa hivi Ramadhani imeisha shemeji yangu ostazi. Bwana yule sasa hivi amebadilika mno. Yaani amekuwa kwanza ni mzinifu sana. Kila siku namkuta na wanawake wengine wengine. Yaani leo namkuta na mwingine na kesho mwingine. Nikimuuliza anielezi kinachoeleweka. We ibada imeenda wapi? Mbona umebadilika? Ananiambia Ramadhani imeisha. Sawa shemeji. Uswali kwake sasa hivi msikitini haingii. Yaani amekuwa na jambo la ajabu sana. Juzi nimemkuta amelewa, amekuja pale na chupa mkononi anayumba shemeji, anaingia ndani. Kila nikimuuliza mume wangu, mbona unabadilika hivi? Anachonieleza sikielewi. Nimeona bora nije kwako ustazi, unaweza ukanisaidia juu ya yule bwana.
Basi sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Na hili sio tatizo la mumeo peke yake.
Ndio.
Hili ni tatizo la Waislamu wengi sana ambao wanashindwa kuelewa nini lengo au dhumuni la kuteremshiwa Ramadhani. Kwa sababu lengo la Ramadhani tunaambiwa sumu taswihu, fungeni mpate afya. Lakini sio kwamba lengo ni moja kwamba tupate afya. Lengo pia tupate kubadilika katika maisha yetu. Lengo tupate kumjua Mwenyezi Mungu anataka tuishi vipi. Kwa maana hiyo tunavyoishi katika mwezi wa Ramadhani ndivyo inavyotakiwa kuishi katika miezi mingine ya kawaida. Lakini swala hili Waislamu wengi wanalisahau, swala hili Waislamu wengi wanalipuuzia. Swala hili utakuta mtu anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini siku ya Idi mosi anaenda kufanya mambo ya kishenzi, anaenda kushinda baa, anaharibu funga yake yote ambayo kaifanya. Kwa maana hiyo itabidi tukumbushane, kwa sababu tunaambiwa fadhakiru inna dhikra tanfa'ul mu'minina, tukumbushane, hakika ukumbusho unaleta manufaa kwa muumini. Kwa maana mimi nitakutana na huyu bwana, nitajitahidi kumuelekeza vizuri, nitamkumbusha ili arudi katika mstari ambao mlikuwa mnaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante shemeji.
Aacha hayo mambo ya anasa ambayo kayaanzisha katika mwezi huu baada ya Ramadhani kuisha. Kwa mimi nitazungumza naye shemeji yangu, sio na wasiwasi.
Asante shemeji.
Sawa. Bwana Maburudani.
Naam bwana, habari?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu bwana.
Ndugu yangu, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Naam. Naam, karibu bwana.
Ni kwako nyumbani kwako.
Karibu sana nyumbani bwana.
Shukrani sana. Bwana Maburudani, toka Ramadhani imeisha sikuoni msikitini.
Ah, bwana we kuna mambo mambo kidogo yamenichanganya changanya kidogo, lakini mimi nitakuja tu msikitini.
Sawa. Lakini lengo kubwa la Ramadhani, sawa eh?
Sawa bwana.
Mwenyezi Mungu alitaka sisi tujue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na pia lengo la Ramadhani ni kuwataka Waislamu wakumbuke maskini. Unaposhinda na njaa leo katika mwezi wa Ramadhani, akikujia mtu katika miezi mingine ya kawaida, utakuwa unajua njaa jinsi inavyouma. Itakuwa ni wepesi sana wewe kumsaidia mtu huyo.
Sawa sawa.
Sawa eh? Na vile vile lengo kubwa la Ramadhani ni kutufanya sisi tupate afya. Ndio maana Mtume akasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Na afya hii inazungumziwa hapa sio kwamba mtu unafunga unakuwa mnene, sio kama mtu unafunga unatoka kitambi, hapana.
Nakuelewa vizuri sana, ndio maana unanikuta sisemi semi nakusikiliza hapa, mambo unakayasema ni ya maana bwana.
Kuna vitu ambavyo mwilini havitakii viwepo, kuna mafuta ambayo yanazidi katika mwili. Unapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mzima, mafuta haya yanatoka ambayo hayatakii katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo hapo itakuwa afya yako imekaa vizuri, kwa sababu afya sio unene. Ushanielewa?
Haya bwana, mambo haya najua leo.
Kwa maana ndugu yangu, mimi shemeji amenifuata. Shemeji amenilalamikia kwamba bwana wewe, baada tu ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuswali uswali na unakunywa pombe. Yaani umerudi katika yale maovu ambayo ulikuwa unafanya katika miezi mingine, mwezi wa Ramadhani ukayaacha, umeyarudia tena. Hilo sio lengo la Ramadhani. Ushanielewa?
Nakuelewa vizuri. Hapo ndio maana watu wa nyumbani kule kusini wanasemaga Uislamu unaingiaga ugumu time nyingine mambo mengine kama haya. Nakuelewa bwana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yakun ziyadati fi dinihi falmautu khairu lahu min hayatihi. Yule yote ambaye hajishughulishi na dini yake, haifanyii kazi dini yake, haiongezei chochote dini yake, basi mtu huyo falmautu khairu lahu min hayatihi, mtu huyo ni bora afe. Yaani kufa kwa binadamu huyo ni bora zaidi kuliko kuishi kwake, kwa sababu ukiendelea kuishi utaendelea kuchuma madhambi mengi. Umeshanielewa? Sasa ndugu yangu, tusitake tufikie huko. Usitaki kuonekana kwamba wewe ni bora ufe kuliko kuishi. Hayo sio maisha ya Muislamu. Sasa umepata bahati ndugu yangu, mke wake yuko kwenye mstari sana ulionyooka, mke wako anaswali, mke wako anafuatisha mambo yote ya Kiislamu, lakini wewe mwanaume ambaye ilibidi umuongoze yule, umekuwa umepinda pinda. Arrijalu kawamuna ala nisai, siku zote arrijalu kawamuna ala nisai, mwanamume ndio kiongozi kwa mwanamke. Sasa wewe unageuza, unataka iwe nini anisai kawamati ala rijal, hiyo haipo. Wewe ndio kumuongoza mke wako akae katika mstari ulionyooka. Wewe ndio wa kumuongoza mke wako aswali. Wewe ndio wa kumuongoza mke wako akae katika mstari ulionyooka. Lakini nashangaa mke wako ndio anakunyosha wewe, afu na wewe bado hauelekei. Fadhakir inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Mimi nimekukumbusha tu kama Muislamu mwenzangu,
Sawa sawa kabisa ulichokifanya cha maana.
umepata mke mzuri sana,
Sawa sawa bwana, hakuna baya hapo.
sawa eh?
Nimekuelewa vizuri sana mambo haya.
Nakuomba katika maisha ambayo ulikuwa unaishi nayo katika mwezi wa Ramadhani, na ndiyo maisha yanayotakiwa uishi nayo wewe katika miezi mingine, hapo itakuwa umefaulu. Hapo pepo Mwenyezi Mungu Firdaus, pepo kubwa sana katika pepo zote Firdaus, utaingia vizuri tu. Lakini tukiishi hivi kwamba kwenye mwezi huu mimi namjua Mwenyezi Mungu yupo, kwenye miezi hii Mwenyezi Mungu hayupo, hiyo sio sawa. Fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim saun, ole wao wale wenye kuswali ambao swala zao katika swala zao wanajisahau. Unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, unaswali Idi mpaka Idi, unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, swala hizo hazitakiwi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fawailul lilmusallina, ole wao wenye kuswali. Basi sawa, kama umenielewa, mimi jukumu langu nimemaliza.
Haya bwana, nashukuru sana bwana.
Lengo langu lilikuwa ni kukukumbusha. Shukrani.
Haya bwana.
Haya bwana, safari njema bwana.
Bwana we, kumbe mashehe bado mupo bwana. Yaani mimi nilifikiri labda nikutana na Mikaeli au Jibrili, kumbe hata njiani unaweza kukutana na mtu akakupa maneno yakakuwa maana kabisa.
Oh, asimuona yule mtoto mwanangu kanicheke hapa. Kwa ndo kama hivyo mwanangu. Hapa mazingira ya kitiki tu mimi najichenga hivi, naenda kusherega mapema tu, si unajua?
Kwa hiyo mwanangu, tangu umenunua simu mwanangu, yani ndio uongei kabisa, yani uongo.
Wewe simu yako iko wapi?
Mimi simu ninayo babu, mimi simu ninayo.
Sasa mbona unachonga tu mwenyewe?
Wasikilizeni kwanza. Wewe baba mdogo. Hela yetu. Jana tumefanya mishe, umeondoka na hela. Mpaka sasa hizi umekuja umekaa hapo, hatuelewi mrejesho wowote. Tunataka hela yetu.
Sikiliza gwalu. Mchuzi wa mbwa siku zote unanyweka ukiwa wa moto.
Ah, mchuzi wa mbwa unanywa ukiwa moto eh? Ah, wapole wenzako hapa. Mimi nataka hela yangu. Kama unataka kuonga, tunataka wote tunataka kuonga. Sio tena gwaro, sikiliza gwaro. Mchuzi wa mbwa unakunywa moto moto kaka. Hela yangu. Wewe sema tu mchuzi wa mbwa unakunywa moto. Eh.
Wewe unasikia? Ilikuwa shilingi ngapi ujue?
Hela nyesi hela mbuzi.
Kenda kuonga jana.
Ah, mbuzi wapi wewe? Watu wenyewe tunadaiwa maji huko, hatujalipa huko maji huko.
Sasa 150 tunagawanaje?
Ukaenda kwa heshima baa jana.
Assalamu alaikum.
Oh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Salamu.
Kazi.
Vijana, naona mnapiga historia.
Azio.
Karibu.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini kila nikiangalia muda naona kama huu muda wa swala saa hizi.
Sasa iko wapi shehe?
Sasa zinakaa kwenye simu.
Ah, nimekuwa naangalia mkononi hivi sasa nikajua labda ile. Mkononi hapa sasa.
Kwa sababu sasa zinakaa kwenye mkono.
Okay, sawa eh. Twenzetu.
Sasa yani sasa naona ni muda wa swala. Inakuwa sio mbaya labda tukitoka hapa dakika 5 tukaenda kupata raka zetu pale 4 saa 7 hii tukarudi kijiweni tukaendelea mambo yetu. Kwa sababu sio mbaya, kwa sababu as-salatu tanha anifashai wal munkar. Swala inamfanya mtu aachane na mambo mabaya.
Sasa sisi hapa tuna ubaya gani?
Mimi sijasema mna ubaya. Sijasema mna ubaya. Mmekaa hapa mnapiga story tu, sijaona bangi hapa, sijaona pombe. Wewe una sigara tu hapa, haina shida. Lakini kwa vizuri zaidi tukienda kwanza kumkumbuka Mungu, baadaye tukarudi tukaendelea mambo mengine.
Mali.
Kwa nini Mungu hamna?
Hapa hamna Mungu hapa.
Kwa sisi tunakuja tupo kilabuni.
Hapa hakuna Mungu kwa sababu hakuna mazingira ya kuswali. Wewe utaswali hapa?
Hapa tupo kilabuni shehe. Sio kwa tumekaa sisi hapa.
Sawa sawa, utakaje muda wa swala?
Shehe, unasikia? Tumekuelewa. Moja moja tunashuka tunakufuata nyuma. Hamna shida.
Utakuja.
Bila shida.
Sawa sawa, wewe muelewa kidogo. Lakini huyu hapa mfanye hivyo.
Oh, mbona kama unatulazimisha?
Sio kulazimisha kuswali muhimu. Basi mimi naomba Mwenyezi Mungu akupeni fikra ya kuja msikitini.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Fanyeni hivyo bwana, kwa sababu kuswali umri wenu nyinyi ndio kufanya ibada.
Sawa shehe, tumekuelewa.
Sio mtu unasubiri mpaka ukongoloke huko kutembea vizuri uwezi ndio unaingia msikitini. Swala hizo Mwenyezi Mungu hazitaki.
Sawa sawa. Sawa shehe.
Kwa sababu Muislamu kijana anaposwali analipa mara mbili ya mzee. Wewe ukiswali sasa hivi unalipa mara mbili ya baba yako. Baba yako akiswali na wewe ukiswali unapata nyingi kuliko baba yako.
Sasa mbona kama umenikamia mzee, wewe vipi?
Ah, shehe. Bora hata sisi. Wanakuwaga wauni hawa.
Hawa ndo wanatumia ibada
Ah.
Ah, unasikia?
kama kuficha maovu yao.
Ai.
Angalia kanzu yenyewe hata haijamkala ni.
Hodi humu ndani humu. Hodi kunyumba humu.
Karibu.
Haya bwana, mimi nipo hapa.
Ama burudani.
Ah, naam bwana, habari bwana.
Safi, karibu.
Nashukuru sana bwana. Mambo uliyosema huko mtaani mimi nimeyapata, tena nimeyapata vizuri kweli kweli. Wewe tulikuamini kwamba wewe ni hospitali ambayo unaweza ukazima mambo yaliyokuwa hayana maana ukayaweka pembeni, ukachukua yenye maana ukayaweka kwenye roho yako. Wewe umechukua maneno yasiyokuwa na maana ndio unayafanya kuyatangaza mtaani huko. Hivi wewe ni hospitali ama?
Sasa kama watu wanakuona Galimbo si wapi? Sio nakuona wao, mimi ndio nimetangaza.
Sasa unaoniona si ndio unaotumia vitu vyake. Wewe msikitini unatoka msikitini unakuja Gagalimbo. Mambo gani ukayatangaza wewe? Kwa nini asitangaze yale ukanikuta Galimbo au Mikumi?
Mimi nakwenda, lakini mambo uliyokaleta haya sio mazuri. Wewe watu wanakutegemea, mtu ana shida yake aje kukutangazia wewe. Wewe sio mtu wa kusema tena wewe ulitoe hapo ndio moyoni mwako ukalitangaze kwa watu. Yeah. Wewe bwana acha ukubwa ndevu bwana. Ufanye mambo mengine siri siri. Sasa kama unanikuta kilabuni, sasa mimi kwa si nimejificha au mnikuta nimekuja barazani. Mkubavu mkubwa wewe. Mambo yako unafanya kikubwa kikubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mtu anafanya mambo ya kipumbavu alafu anakuja hapa kunilalamikia mimi, sasa nikusaidie nini? Wewe kama unakunywa pombe na kuona watu kwa sababu mimi natangaza mpuzi nini? Alafu unakuja kunipigia makelele nyumbani kwangu, subiri nitakupigia dua moja tu.
Unachambua mchere.
Tunajua tena maandalizi ya kula tumbo halina shukrani.
Ndio vizuri. Alhamdulillah. Hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia. Yaani mpaka tunapumua hivi ni jambo la kumshukuru Allah. Maana kuna wengine hawaoni jua, hawaoni usiku. Wapo vitandani, hai hai. Sisi tunaopumua saa hizi pumzi tunapumua mchana na usiku, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana wengine saa hizi wamepata maajali wako hospitali, wengine wanaomba Mwenyezi Mungu awajalie kuendelee vyema. Kwa sisi hapa tunamshukuru Allah kwa kweli.
Dada, ulichokisema ni cha kweli. Na kikubwa inabidi tuwaombee dua ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Allah awaondolee mchanga wa macho na apunguzie adhabu za kaburi.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea katika kaburi. Halafu lingine tuache yote tufanye kabla siku mbili hizi, tusidharau hili jambo, tukafagilie makaburi.
Dada, hapo umeongea point. Na hivyo hatujaenda siku nyingi kule, nahisi mpaka hao wazazi wana kinyongo.
Mimi sio kinyongo tu, na majani yatakuwa yameota na mvua hizi zinazonyesha, yani fanya kama unaona.
Yaani kutakuwa na msitu.
Yani wewe acha. Tufanye tu, yani tuache yote. Tucheze tu na huo muda tukafagilie kule. Lakini bila hivyo tutatolewa akili.
Shemeji.
Abe.
Unatoka nyumbani?
Natoka nyumbani.
Ah, vipi bwana mkubwa yupo?
Hayupo.
Kashaenda kwenye pombe. Sasa bwana shemeji, unajua nimekaa nimetafakari sana. Unaona? Nimetafakari kuhusu maisha ambayo unaishi wewe na mumeo. Wewe mcha Mungu, unafanya ibada zote, unaishi katika misingi ambayo dini inataka. Tofauti na mume wako mlevi, mzinifu. Kwa sababu mimi rafiki yangu namjua vizuri, kuna mambo mengine ambayo anayafanya hayafai, wewe yafahamu, lakini mimi nayajua. Sasa unaambiwa man la yakun ziyadati fi dinihi falmautu khairu lahu min hayatihi. Muislamu yoyote ambaye hana faida yoyote katika dini yake, haipiganii dini yake, haongezi chochote katika dini yake, basi Muislamu huyo umauti ni bora kwake kuliko kuishi. Sasa shemeji yangu, kwa nini uishi na marehemu? Yule ni kama marehemu kwa sababu hana faida yoyote katika dini yake. Ni bora afe kuliko kuwa hai. Sasa kwa sababu gani unaishi na mtu kama huyo? Kwa nikaangalia nikaona maisha ambayo wewe shemeji yangu unaishi yanaendana na mimi. Na mimi shemeji yangu kama unavyojua sina mke. Na nilikuwa natafuta mwanamke ambaye ataendana na mimi, nimekuona ndo wewe shemeji yangu. Kwa hiyo nachokusii tu kama utanielewa basi yule bwana umbwage kwa sababu anakudhalilisha. Anakunywa pombe, anazini zini ovyo, mara kadondoka kwenye mfereji ule, mara kadondoka huku kaokotwa kaletwa kwako na mkokoteni. Wanakudhalilisha mtaani.
Shemeji yangu mimi ombi langu ndio naomba uwe na mimi. Mimi naenda tunaendana, sio yule.
Nimekuelewa, ila nipe muda nikafikirie.
Sawa, yeye naomba isichukue muda sana.
Haina shida shemeji.
Asante.
Haya, mimi naenda shemeji.
Ah, shemeji.